Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna mada nzuri sana. Leo tuna funguo za kuwa kiongozi. Funguo za kuwa kiongozi. Kila mwanadamu hapa duniani ameumbika kuongoza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26, 27, 28, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Utawala uliowekewa wewe mwanadamu ni kwa ajili ya vitu mbalimbali, lakini juu ya wanadamu hujapewa kutawala wanadamu, bali kuongoza kupitia kipawa chako. Kila mwanadamu amepewa sauti ya ndani ambayo ni purpose au ni hatima ya mwanadamu. Hatima yako iko ndani yako, wala hakuna sehemu yoyote utaitafuta kama hautoijua na kuizalisha na kuimwagilia maji na kuitambua, ambayo tayari umewekewa ndani yako. Ulipoumbwa tu ulipewa utukufu na nguvu ya kutawala na kumiliki, imo ndani yako. Ishu si kitu kingine kufanya, bali ni kujua kumtanguliza Mungu na kuanza kuifanyia kazi na kujua ni kitu gani ambacho Mungu amekutuma hapa duniani kukifanya. Leo nataka nikufundishe funguo za kukufanya uwe ni kiongozi. Ili uongoze watu, lazima ujue kwamba kuna vitu, kuna tabia, kuna mambo lazima uyajue yatakayokusaidia. Kuongoza sio kulazimisha. Kuongoza ni kuwa tayari kutimiza hatima za watu wengine, kuwafungulia milango watu wengine, lakini pia kuwa tayari kuwaonesha future watu wengine ili wakufate kwa sababu ya ile conviction na ile focus na ile purpose ambayo uko nayo wewe kwenye maisha yako. Ili uwe kiongozi bora, kwanza lazima uwe tayari kutoa huduma. Kwa hiyo uongozi sio kutawala, uongozi ni kuhudumia. Leadership is not about control. Leadership is all about service. Kuna watu wengi wanatumia nguvu kuongoza watu, ila hawajui namna ya kuhudumia watu ili wapate matokeo. Ndio maana kuna wengine watatumia uongozi wa ubabe, uongozi kwa sababu ya cheo, uongozi kwa sababu ya kutengeneza maneno ya kuwabadilisha watu ili wawafate, hata kama muda mwingine kitu anachokifanya si sahihi. Kwa nguvu ya kuwa karizma, kuzungumza maneno ya kuwashawishi hata kama watu ni kama unawapoteza, hiyo si njia sahihi ya uongozi. Chibwetele aliwaongoza watu lakini wakawapeleka jehanamu. Kuna makanisa mengi umesikia, kuna watu wamechomwa, wengine wamekufa kwa sababu ni uongozi ambao haukuwa sahihi, ulikuwa ni utawala ambao waliwashawishi watu pasipo kuzungumzia au pasipo kuzingatia tabia sahihi. Kwa hiyo ili uwe kiongozi lazima uwe ni msaada kwa ajili ya kuokoa watu na kuwahudumia, ili sio kwa ajili ya kuwatawala ili upate faida. Sifa ya pili ya kiongozi, kiongozi sio nguvu, kiongozi ni kuwainua watu. Ili uwe kiongozi na uweze kufanikiwa, ili njia zako zithibitike na uweze kuleta matokeo hapa duniani, lazima ujue kwamba leadership is not about power but to empower. Kuna watu wengi ni viongozi wanatumia mamlaka ya kuwa kwenye position, lakini ukiuliza wamefanya nini kwa waumini, kwa watu wake au waumini wake, hakuna hata kimoja. Ni kiongozi wa kanisa lakini haufanyi impact yoyote kwa empower watu, bali wewe unajivunia, unapata vitu, unajineemesha tu. Au ni kiongozi upo serikalini, unajineemesha tu, ila hauko tayari kwa empower watu na kuwapa uwezo wa kuja na wao kwa watu wakuu na wakabadili historia ya maisha yao. Kwa hiyo kiongozi anayeleta matokeo ni yule anaye empower, sio yule mwenye mamlaka na madaraka na kuwa na nguvu katika utawala. Kuna watu ni power preacher, wanafundisha vizuri sana, lakini hawajawahi kutengeneza watu na wao wawe preacher. Kuwa kiongozi ibadani, kuwa kiongozi kwenye huduma, ukawa tayari kusema oh, usimguse mpako wa mafuta wa Mungu, oh, sijui hii kazi mpaka uitwe na Mungu.
Hauwezi ukaifanya. Ni kutengenezea watu kwamba wao hawana nguvu ya kuweza kumtafuta Mungu na kumtumikia. Lazima tubadilike tunapokuwa watumishi, tubadilike tunapokuwa viongozi serikalini, tuweze kugundua na kujua kwamba tuna nguvu ya kuweza kufanya kitu kitakachoweza kuwafanya hata na watu wengine wao watu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, a true leader is not about manipulation but inspiration. Ili uwe kiongozi bora wa thamani, sio kuwalazimisha watu kufanya kitu, ila ni kuwa inspire kwa maisha yako ili watu wakufuate. Nikiwa na maana gani? Kuna viongozi makanisani, kuna viongozi kwenye serikali, wanatumia nguvu yao aidha ya kutamka maneno au ya madaraka walionayo ili wawamanipulate. Kwa mfano ni kiongozi wa Mungu, kwa sababu watu hawajui siri za Mungu, uko tayari kutumia kigezo Mungu kasema, Mungu kasema, ili uweze kuwatawala watu na kuwaumiza na kuangamiza. Lazima ujue kwamba unapoongoza, issue sio kuwa manipulate watu ili wakufate. Issue ni kuwa inspirational, kuishi maisha ambayo yataweza kuwa inspire watu, kutengeneza tabia ambayo itaweza kuwavuta watu, kuzungumza uhalisia na ukweli wa maisha yako ili watu wajifunze kutoka kwenye maisha yako, lakini pia na wewe waweze kuinuka. Unapokuwa kiongozi, wewe unajifaidisha, unafanikiwa, wenzako wanazidi kuwa maskini, au wewe ni mfundishaji kwenye madhabahu, wewe unazidi kufanikiwa, alafu waumini wanazidi kuwa maskini. Hiyo sio uongozi na hiyo sio tabia ya kiongozi sahihi. Lakini kitu cha nne, leadership is not about people. Uongozi sio issue watu, ila ni malengo, purpose, hatima ipi ulionayo. Kwa hiyo leadership is not about people. Watu wengi wanasiasa wanataka watu wawaandame. Viongozi wengi wanatafuta watu wawaandame. Hapana. Unapokuwa kiongozi, usitafute watu wakufuate. Fanya kitu watu wavutiwe nacho. Tengeneza impact watu wavutiwe nacho, ila sio kulazimika kufanya kila kitu, hata muda mwingine kutoa rushwa ili watu wakufuate. Kwa hiyo uongozi sio kulazimisha watu wakufuate au kuwatafuta watu wakufuate, ila ni kufanya vitu, kutengeneza purpose fulani, kucommit kwenye kitu ambacho kinaleta impact ili watu wakufate na wawe tayari na wao kuboresha maisha yao na wafanikiwe sana. Lakini kitu cha tano, leadership is about becoming more than doing. Uongozi ni kuwa ila sio kufanya. Watu wengi tunahisi tukifanya jambo fulani basi tumekuwa viongozi. Hapana. Viongozi au kiongozi ni mtu ambaye upo kwenye mchakato wa kuleta mabadiliko fulani au kuwa mtu wa aina fulani au kuleta impact fulani. Uongozi sio matokeo unayoyapata kwa kufanya kitu, ila ni mchakato unaotengeneza ili kizazi na kizazi kiweze kupata faida, kiweze kupata advantage kulingana na kile kitu ambacho upo unakifanya. Kwa the process of becoming somebody will inspire others. Wewe kama kiongozi, issue sio kuanza kuwalazimisha watu wakufate, wakufukuzie, wawe tayari kukuandama, bali ni kutengeneza mazingira ya kutengeneza kitu cha thamani ambacho kinalenga kuwainua watu na watu wajione kwamba yes, huyu mtu ngoja tumfate ili na sisi tuweze kufanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa hiyo kuna kitu hapa nataka nikuelekeze kitakachokusaidia. Kumbuka, unapokuwa na siasa au unapokuwa unafanya siasa yoyote au siasa yoyote bila sheria au bila kufuata sheria, hicho ni kitu ambacho kitaleta madhara makubwa kwenye maisha ya wanadamu. Kanuni ukiikwepa inakuumiza. Ili uwe mwanasiasa mkubwa, ili uwe kiongozi mkubwa, lazima kuna kanuni na sheria ambazo zinashape mtu ili awe mtu wa tofauti. Sasa nataka niongezee kukufundisha kitu ambacho kitafata baadaye. Baada ya hii tutajifunza kind of leadership that destroy our own world. Nitakufundisha aina za uongozi ambao umeharibu jamii yetu. Ndo mada inayofuata.
Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikufundishe ili tukutengeneze uwe kiongozi na ile purpose na fulfillment ambayo Mungu amekuweka hapa duniani uweze kuitimiza na usiishi kama kivuli hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.